A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena hapa kwa lengo la kusomeshana na kukumbushana na kuelekezana yale yaliyokuja katika kitabu chetu cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio dira na mwongozo wa yote ambaye atakuwa anataka mafanikio ya maisha ya dunia na maisha ya akhera. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujayajua na atupe nguvu na tawfik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, jana tuliendelea na tafsiri ya Suratu Al-Infitwaar idha samau infatarat, na tukasoma aya ya 9, kalla bal tukadhibuna bid-din. Kwa kifupi tukasema kwamba aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya zile aya zilizopita kuanzia ya ayuhal insanu ma gharraka birabbikal karim, baada ya kufunga milango yote ya kuonyesha ihtimali ya kwamba labda kuna kitu kinampa jeuri mwanadamu ya kufanya hayo anayoyafanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataa yote hayo kwamba hakuna chansi hata moja au nafasi hata moja ambayo au jambo hata moja litakalomfanya mwanadamu athubutu kwenda kinyume na yale ambayo akaamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ana zile sifa alizozitaja. Lakini baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 9, kalla bal tukadhibuna bid-din, katubainishia jambo jingine kabisa ambalo jambo hilo ndilo mwanadamu kalifanya uwanja wa kufanya yale anayoyataka yeye kinyume na anayotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kalla bal, jana tulisema hii wafasiri wameitafsiri au unaweza kuitafsiri kwa tafsiri tatu kwa Kiswahili. Kalla bal naweza kusema sivyo hivyo mnavyofanya. Kalla kwa maana ya sivyo hivyo mnavyofanya, ya kuwa na ghururi na kufanya mambo ambayo yanakwenda kinyume na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal tukadhibuna bid-din, bali mfanyavyo hivyo munakadhibisha dini. Na kalla bal kwa tafsiri nyingine, kalla unaitafsiri kwa Kiswahili, lakini wapi? Baada ya kutajua neema zote zile ambazo Allah katuneemesha bila sisi kumuomba, lakini wapi hazikufaa neema hizo sisi kumpa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala shukrani, bali bado tukadhibuna bidin, mnakadhibisha dini. Lakini kalla bal, tafsiri nyingine, kalla imekuja lilibtal, kwa ajili ya kubatilisha ihtimali ya aina yoyote ambayo itamjia akilini mwake mwanadamu, labda jambo fulani. Kalla, hakipo kitu hicho ambacho utakifikiria wewe, labda mali yake mtu, labda elimu yake, hakipo. Kalla, sicho cha kufanya yeye afanye jeuri. Bal tukadhibuna bidin, lakini mnakadhibisha dini. Na nini maana kukadhibisha dini? Tukasema kwamba ima ad-din kwa maana ya dini ya Uislamu ambao ni mfumo aliotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala tangu alivyoiumba dunia, akaleta mitume na vitabu.
Mitume yote na vitabu vyote vimehudumikia dini, manhaji ya Uislamu, na tukazitaja baadhi ya dalili. Ikiwa ad-din kwa maana ya jaza, malipo ya siku hiyo yanawalipwa wanaolipwa waja, mema kwa mema na mabaya kwa mabaya, siku hiyo wanaikadhibisha vyote viwili hivyo, ima kukadhibisha dini na kukadhibisha siku ya kulipwa, yani utafufuliwa na utalipwa, ni vitu ambavyo ni chimbuko linalomfanya mwanadamu afanye kitu anachotaka katika huu ulimwengu. Ataacha nidhamu ya Uislamu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtengenezea kwa maslahi yake, ataiwacha, atakwenda kinyume na nidhamu ile, mfumo ule, kwa kuwa anajiaminisha kwamba yeye akishakumaliza maisha yake ya dunia ndo amemalizika, hana tena kuhesabiwa wala kulipwa. Kwa hiyo hufanya anachokitaka katika huu ulimwengu, sawa ikiwa anachokifanya kinamridhisha Allah au hakimridhishi. Muhimu kwamba nafsi yake inaridhika na jambo hilo. Tukadhibuna biddin. Uwanja huu wa kukadhibisha dini ndio uwanja ambao insan amejifaragua, lakini huko kukadhibisha dini sio jambo ambalo linamfanya huyo mwanadamu aliringie kwamba mimi nategemea hili katika kuenda kinyume na amri za Allah kwa sababu labda jambo hili linaruhusika kulifanya. La, hilo ni jambo alilichagua mwenyewe mwanadamu kwa hiari yake, kaamua kwenda kinyume na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, imma kaukataa mfumo wa dini kauacha, au haamini kwamba atafufuliwa. Na kukadhibisha malipo, jana tulitaja baadhi ya vitu ambavyo vinahesabika ni moja katika njia za kukadhibisha malipo. Tulitaja vitu vinafika 10, wapo walioviandika kwamba ni moja katika mambo ambayo yanakadhibisha, yanahesabika kwamba mtu anakadhibisha dini. Si vibaya tukayarejea, wale walikuwa hawajayapata wakayapata. La kwanza, araftumullaha wa lam tuaddu huquqa, mumemjua Allah lakini hamkumtekelezea haki zake. Mmemjua kwamba kakuumbeni, anakuruzukuni, anaendesha mambo yenu, lakini hamkumtekelezea haki zake za kumwabudu ipasavyo na kumshukuru. La pili, akaltum ni'ama Allahi wa lam tuaddu shukraha, mmekula na mnaneemeka na neema za Allah nyingi, lakini hamjatekeleza wajibu wa kuzishukuru. Badala ya kuzishukuru neema mnazikufuru. Wala in shakartum la azidannakum, kishukuru mtazidishiwa, na mkikufuru kuna adhabu kali kutoka kwake. Sasa mmekula neema zake lakini hamjazishukuru. La tatu, qara'tumul Qur'ana wa lam ta'malu bihi, mmeisoma Qur'an, mmeyajua yote yaliyokuja, waid, onyo na ahadi zimetolewa zote, mmebainishiwa. Njia ya watu wema imebainishiwa, njia ya watu waovu imebainishiwa, lakini hamkufanya kazi kupitia kitabu hicho, mmekiwacha. La nne, zaamtum hubba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa taraktum sunnatah, mmejidai mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na mkaacha mwenendo wake. Kakuamrisheni, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira, lakini mkaziacha sunna zake au mwenendo wake. La tano, qultum inna shaytana lakum aduwwun wa lam tukhalifu, mulisema kwamba shetani ni adui wenu, lakini cha ajabu hamkumkhalifu, mlimfuata na mlikatazwa, la tattabi'u khutuwati shaitan. Yanahesabika katika mambo ambayo ni moja katika mambo yanahesabika kukadhibisha malipo. La sita, intabahtum min nawmikum fashtaghaltum biuyubi ghairikum wa taraktum uyubakum, mmeamka kutoka katika usingizi wenu mkashughulika na aibu za wengine mkaziacha aibu zenu. Watu wakaingia katika kusengenya, katika kuhusudu, katika kutia fitna, wakaacha aibu zao na nafsi zao kuzitengeneza, kushughulika na kwengine na wengine kumwapelekea kuingia katika mambo ambayo wamekatazwa, ambayo tayari mambo hayo yana malipo yake yameshawekwa na yashatajwa. La saba, dhakartumul mauta wa lam ta'malu bihi au lam ta'malu lahu, mmeakumbuka mauti, mnasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun mtu akifa, lakini hamkufanya chochote kwa ajili ya kujiandaa nayo. La La nane, dafantum mautakum walam ta'tabiru bihim, mumewazika maiti zenu lakini hamkuchukua mazingatio kupitia kwao. Kisha kuzika, umehuzunika siku mbili tatu, wiki, mwezi, mwaka, basi tena hukuchukua mazingatio kutoka katika yule maiti uliyemzika. La tisa, qultum innal jannata haqqun wa lam ta'malu laha, mulisema kama pepo ipo na iamini, lakini cha ajabu hamkuifanyia kazi kuitafuta. Na la mwisho, qultum inna an-nara haqqun wa lam tahrubu minha, mmesema kwamba moto, mmeamini kwamba moto upo lakini hamkuukimbia, badala yake mmeukimbilia. Sasa hayo ni baadhi, sio yote, ni baadhi ya mambo ambayo yana ishara ya mtu kukadhibisha malipo siku ya Kiyama, kwa sababu anayajua yote lakini hayafanyii kazi kujiandaa na siku hiyo. Kutofanyia kwake kazi ni sawa sana kuwa katika at-takdhib, mukadhibin, kalla bal tukadhibin, tukadhibuna bid-din. Katika aya ya 10 Allah subhanahu wa ta'ala anatutanabahisha tanabahisho jingine, wa inna alaykum lahafidhin, wa inna alaykum lahafidhin. Hii ni habari kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, habari ambayo imma itakuwa ni ikhbar, tanabahisho, au itakuwa ni taajub, kustaajabu. Wa inna alaykum lahafidhin, imma itakuwa ni tanbih, tanabahisho kwetu sisi, au inawezekana ikawa at-taajub, kustaajabu. Hayo yataendana kutokana na tafsiri zile tatu tulizotafsiri katika kalla bal tukadhibuna bid-din wa inna alaykum lahafidhin. Hiyo wau hapo unayoiona katika hiyo aya, wau inaitwa wau alhal, wau inayobainisha hali. Ukitafsiri kwa Kiswahili hiyo wau peke yake utasema hali ya kuwa, hiyo wau peke yake, wa inna alaykum lahafidhin, hiyo wau ni wau alhal. Kitafsiri kwa Kiswahili maana yake hali ya kuwa, wa inna alaykum lahafidhin. Kalla bal tukadhibuna bid-din, ukitafsiri kwamba ukisema ile tafsiri ya kwanza, sivyo hivyo mnavyofanya kuingiwa na ghurur na kufanya kinyume na alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, bali kufanya kwenu hivyo kunakadhibisha, munakadhibisha dini, mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mnaukataa, mnaukengeuka, au mnakadhibisha malipo. Lakini mujue, ndio hapo itakuwa wau au hiyo sentence itakuwa kwa maana ya tanbih. Mujue kufanya kwenu huko, hayo mnayoyafanya si bure, mnayafanya hali ya kuwa inna alaikum lahafidhin, kwa hakika juu yenu wapo wenye kuhifadhi. Narejea tena, ikiwa kalla bal tukadhibuna biddin, tunaitafsiri kalla bal kwamba sivyo hivyo mnavyofanya, kwenda kinyume na anavyotaka Allah, bali hivyo mnavyofanya mnaingia katika kukadhibisha dini, mfumo, au mnaingia katika kukadhibisha malipo. Wa inna alaikum lahafidhin, na mujue mnafanya hivyo hali ya kuwa juu yenu bila shaka yoyote wapo wenye kuhifadhi. Kwa hiyo ikiwa tafsiri kalla bal kwa maana sivyo hivyo, basi ndani yake kuna tanbih, tunatanabahishwa. Kama tulikuwa kwenye ghafla, turudi tujue kwamba kuna habari hii aliyotuletea Allah subhanahu wa ta'ala kwamba inna alaikum lahafidhin. Ikiwa kalla bal tukadhibuna biddin kwa maana ya zile zingine tulizosema kwamba hakuna, hakipo kinachokupeni jeuri, kalla bal tukadhibuna biddin, basi wa inna alaikum, hiyo itakuwa pia ni tanbih, hali ya kuwa mjue mnafanya hivyo hali ya kuwa juu yenu wapo wenye kuhifadhi. Ikiwa kalla bal tukadhibuna biddin kwa maana ile tuliyosema, wapi juu ya neema zote hizo mlizopewa, lakini wapi hamjatanabahika, bado mnakadhibisha dini, hali ya kuwa wapo juu yenu wenye kuhifadhi, Basi habari hii itakuwa litaajub, wa kustaajabu. Vipi kustaajabu? Kwamba huyu kiumbe insan kapewa neema zote zile bila hata kuziomba. Juu ya hivyo hazikumfaa neema zile zikamfanya ampe Allah subhanahu wa ta'ala haki yake. Juu ya hivyo anajua hali ya kuwa anayoyafanya yanaandikwa na yanahifadhiwa. Ni ajabu kwamba huyu mtu anajua kama haya yanatoka kwa Allah na mingine nitaulizwa na nitafufuliwa, lakini juu ya yote hayo anayafanya yanakwenda kinyume na maelekezo ya Allah, hali ya kuwa juu yake wapo wanaohifadhi yote anayoyafanya na atapelekewa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala aliyemuumba. Kwa hiyo kwa tafsiri zile tatu, tafsiri mbili itakuwa inna alaikum lahafidhin wa inna alaikum lahafidhin, kwa maana ya tanbih, kutanabahishwa kwamba mnayoyafanya sio, na mkae mkijua kwamba wapo wanaohifadhi. Na tafsiri na ikiwa tafsiri ile nyingine ya tatu itakuwa ya taajub, kustaajabu kwamba juu ya neema zote hizo bado hamkutanabahika, bado mnaendelea kukadhibisha, tena hali ya kuwa wapo wanaokuhifadhieni haya mambo yenu mnayafanya na kuja kuletewa. Na yote mnayajua, mnayaamini, vipi yanakuwa mambo haya? Taajub. Wa inna alaikum lahafidhin. Kwa hiyo wao ni wao alhal, wao ya hali, hali ya kuwa alaikum, inna alaikum lahafidhin. Hapo ala, kitendo hafidha kinapokuja na herufi ya ala, hafidha ala shay'in, ina maana ya al-isti'la. Isti'la maana yake kuwa mtu yuko juu ya kitu, yani kile kitu kiko chini ya ima himaya yake au umiliki wake au nguvu zake au uendeshaji wake. Hafidha ala shay'in, kwamba kile kitu kipo katika himaya madhubuti, katika mikono yake, nguvu zake, utawala wake, au itakavyotafsirika. Kwa hiyo Allah akasema wa inna alaikum lahafidhin, sio lakum. Kwa hiyo hapo wafasiri wakasema kama tulivyotafsiri katika Suratu Tariq, in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, kwamba hii hifdh, hii kuhifadhi, kuna hifdh aina mbili, kuhifadhi kwa namna mbili. Kuna kuhifadhi kwa inayoitwa hifdhu riaya na kuna kuhifadhi hifdhu almuraqaba. Hifdhu riaya maana yake ni kumchunga, kuchunga kitu kwa kuhifadhi kisifikwe na baya, na una kihami riaya. Kuna jambo linahitajika unapeleka, kuna ubaya unataka kumfikia unauzuia. Hifdhu riaya. Hifdhu almuraqaba ni kule kuangalia kwa umakini zaidi nini anafanya nini hafanyi, kufuatilia. Unasema kila alilolifanya linaripotiwa, kila alilolisema linaripotiwa, kuwekewa ushahidi wake. Kwa hiyo hifdhi zipo za aina mbili, hifdhu riaya na hifdhu almuraqaba. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa inna alaikum lahafidhin. Hiyo alaikum hapo wanasema wafasiri ina faida ya kwamba kuonyesha kuna mulazama. Mulazama maana yake wakati wote, haitokezei wakati ikawa labda umetoka kidogo nje ya hifdhi. Wapo hao alhafidhun juu yako, upo wewe katika himaya yao, katika uendeshaji wao, katika ulinzi wao, katika utawala wao wakati wote. Inna alaikum, hakika juu yenu nyinyi, alinsana, viumbe, la hafidhin, wapo wenye kuhifadhi kwa aina zote mbili, hifdhu riaya na hifdhu almuraqaba. Maulama wanasema malaika wapo anwa, aina nyingi, na kila malaika kapewa kazi yake. Na wao katika sifa zao, la yasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Allah na wanatekeleza yale ambayo wameamrishwa. Kwa hiyo wapo ambao kazi yao ni muraqaba. Muraqaba maana yake ni kukuchunga nini umefanya, nini hukufanya, nini umesema, nini hukusema. Alafu hawa ikawa wao ni kuthibitisha zile ripoti za huyu mja. Na wapo wenye kazi ya hifdhu riaya kwa uwakala wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa idhni yake, wanapotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mfano malaika wa riziki, mfano malaika wanaoombea dua watu wanapokuwa kama sisi hapa tumekaa katika majlisi alkhairi kama hii, wapo malaika wanatuombea dua, Allah atuhifadhi, atulinde, atupe kheri. Na wapo malaika wanaoshusha riziki za watu, zote hao kwa ajili ya maslahi ya mwanadamu, riaya, kumsimamia huyu mwanadamu. Wote hao wanatekeleza kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wote hao wakati wote mwanadamu ikiwa yupo mzima au mgonjwa, ikiwa kalala au yumacho, hawa alhafidhun wapo. Wa inna alaikum lahafidhin, kuna mulazama, wapo na wewe unapokwenda. Huna wakati wa kusema sasa hivi niacheni faragha kidogo, nataka nipumzike au vipi. Kwa hiyo inna wa inna alaikum lahafidhin. Alhafidhun ni kina nani? Ni wepi hao alhafidhun? Wote wafasiri wamesema alhafidhun ni malaika ambao wamepewa sifa ya hifdhun. Hifdhu kwa maana ipi? Je, hifdhu kwa maana ya kuhifadhi jambo, yani kuhifadhi kitu umekikariri ukakihifadhi, au kuhifadhi kwa maana ya kukitunza, au kuhifadhi kwa maana nyingine? Wafasiri wanasema hifdhu iliyokusudiwa hapa ya malaika, wanasema alhifdhu bimaana alamana ala ma yuwakkalu ilayhi. Alamana ala ma yuwakkalu ilayhi ni ile amana, anaihifadhi amana ya lile jambo ambalo amewakilishwa kulifanya. Amana, kwa maana akisema anahifadhi amana, maana yake huyu ni mwaminifu. Akisema anahifadhi amana, mtu kahifadhi amana, maana yake ana sifa ya uaminifu. Akiwa ana sifa ya uaminifu, maana yake hatozidisha wala hatopunguza. Kwa hiyo hawa inna alaikum lahafidhin, wapo baadhi ya fasira wanasema takdiri yake inna alaikum la malaikatan hafidhin, wapo malaika wenye sifa ya kuwa wao ni wenye kuhifadhi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakutaja neno malaika, bali kawapa sifa moja kwa moja alhafidhin. Alhifdh kwa maana ya amana ala ma wukila alaihi, ni ule uaminifu wa jambo ambalo kawakilishwa juu yake. Ikiwa kawakilishwa kukuchunga wewe, kukuhesabia mema yako, basi katika kutekeleza wajibu wake anatekeleza kwa uaminifu wa juu kabisa, hakuzidishi wala hakupunguzii. Ikiwa akawakilishwa kuchunga, kukuangalia mabaya yako, basi nalo anatekeleza amana hiyo bila kuzidisha wala kupunguza. Kwa hiyo unaposema alhafidhin, maana yake ndani ya hiyo sifa hiyo kuna sifa ya amana, uaminifu. Kwa hiyo kuhifadhi kwa maana ya kufanya uaminifu katika yale ambayo wamewakilishwa. Kawakilishwa kuandikia zuri, kwa hiyo amana yake anaifanya katika kazi ile ya kuandikia mazuri. Hakuangalii usoni wala hakuangalii jambo lako jingine zaidi ya kutekeleza amri aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anaposema wa inna alaikum la hafidhin, hawa hafidhin kwanza wamekuja kwa jama, wengi, sio mmoja. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Sisi tumemuumba mwanadamu hali ya kuwa tunajua, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, yale ambayo nafsi yake inamtilia, inamvutavuta, inamtilia wasiwasi, lakini ajue wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, sisi tupo karibu zaidi na yeye kuliko mshipa huu wa damu unaopita katika shingo. Idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id, Pale ambapo wanakutana wawili kwa ajili ya kutekeleza amali yao ya kumchunga mwanadamu, hifdhul muraqaba, anil yamini wa anil shimali qa'id. Qa'id maana yake ni mtu ambaye unaposema katika Kiswahili ukasema kazi hii nataka niikalie kitako, maana yake wakati wako wote, nguvu zako zote unapeleka katika kazi ile. Kwa hiyo na hawa kwa sababu ni hafidhin, wana amana ya kutekeleza wajibu ambao wamewakilishwa nao. Allah kawasifu kule anil yamini wa anishimali qa'id. Qa'id maana yake kwamba unasema kwa Kiswahili aliyekalia kitako kwa ajili ya kutekeleza, aliyesimamia kidete anasema kwa ajili ya kutekeleza ile kazi. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki kauli isipokuwa wakati anaitamka kauli hiyo tayari inachukuliwa. Ladaihi raqibun atid, yupo huyu raqib anaichunga, na atid ni huyu aliyekalia, aliyevalia njuga anasema. Wote wawili, raqib anaandika mema, atid anaandika mabaya. Kwa hiyo hawa wakati wote mwanadamu atakapokuwa hai wanatekeleza wajibu huo. Wapo wengine ambao wanatekeleza wajibu wao hifdhu riaya na mengine, wao wanatekeleza kwa ufanisi na amana, na hawa wanatekeleza kwa ufanisi na amana. Kwa hiyo inna alaikum lahafidhin, na mnafanya hayo mujue hali ya kuwa kwa uhakika wapo juu yenu nyinyi viumbe wanadamu, mpo chini ya usimamizi na himaya ya viumbe waliopewa sifa ya alhafidhin ambao ni malaika. Namna gani wanahifadhi, vipi wanajua, wanaripoti vipi? Hayo ni mambo ambayo tunatakiwa tumwachie mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vyake malaika. Wapo baadhi ya watu wamejaribu kutoa rai kwamba kwa jitihada zao maulama taban wanaandika kwa aklam na karatasi wanazozijua wao. Wapo waliosema kwamba ni sawa sana ile hizi inaita nini security camera zile, ina rekodi tu kazi yake, yote unayofanya unaonekana, picha tofauti tofauti. Lakini mwisho kabisa akili ya mwanadamu haiwezi kufahamu na kufikia namna gani viumbe hivi vinafanya kazi. Jambo muhimu linalotakiwa kwa mwanadamu ni ile hisia ya kuhisi kwamba mimi nipo chini ya usimamizi na uangalizi wa Allah subhanahu wa ta'ala wakati wote, sifichi jambo lolote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, halifichiki, sawa likiwa moyoni au likiwa nje au nikilifanya peke yangu, nikilifanya na wenzangu, yote hayo hisia hii anatakiwa mwanadamu ndio awe nayo. Vipi anafanyika hayo sio katika milango ambayo tunatakiwa tuingie, lakini tujue kwamba in kullu nafsin lamma alaiha hafidh ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi anadhani mwanadamu ataachwa tu hivi bure bure, afanye anayoyafanya, adhulumu, auwe, apige, basi mambo yeshe? Wapo raqibun atid ambao wanamchunga huyo mwanadamu, himaya, wanamchunga hifdhul muraqaba, analolifanya dogo na kubwa, tayari atakuja kuonyeshwa siku hiyo katika kuhesabiwa. Sasa wafasiri akasema Allah subhanahu wa ta'ala akutaja hizi sifa in kullu wa inna alaykum lahafidhin, tulisema kwamba ni tanabahisho na pia ni taajub, kustaajabu, lakini lengo kubwa ni kumkumbusha huyu mwanadamu, kumtanabahisha kwamba huko kutakuwa kuna maisha ya akhera ambayo ni maisha ya kuendelea. Maisha hayo yatakuwa ameyatengeneza mwanadamu mwenyewe katika huu ulimwengu. Sasa ili mwanadamu huko tukishakufika tukapewa malipo yetu, kusiwepo Na ihtijaj. Ihtijaj yani kujenga hoja, kupinga, kubishana, ndilo silo. Allah subhanahu wa ta'ala kaweka hawa alhafadha ambao lengo lao kubwa la kuwepo hawa ni kuja kumsimamishia hoja kiumbe anayeitwa mwanadamu siku hiyo atakayopewa malipo yake. Wakatoa mifano, wakasema sisi viumbe wanadamu tunapodaiana, tunapopeana ahadi, tunapokubaliana, tunaandika kwa ajili ya kuweka kumbukumbu. Mimi fulani fulani nafunga mkataba, inawekwa. Mimi fulani fulani nimeajiriwa, anaweka. Mimi nimekopa, mimi nimelipa, inawekwa. Ili baadaye kusije kutokezea umenipa, hujanipa, ndio sio, umeniajiri, hujaniajiri. Kwa hiyo kipo kitu kwa ajili ya taqyid. Taqyid maana yake kukifunga kile kitu, kakiweka ili baadaye kukirudia. Kwa hiyo kuwekwa hawa alhafadha kwa ajili ya kuja kusimamisha hoja, kumsimamishia mwanadamu hoja kipindi hicho atakapokuja kupewa malipo yake. Atakapopewa kuna mingine atakuwa yasahau mwenyewe mwanadamu, atakumbushwa hili ulilifanya, hili hukulifanya, hili umelistahiki, hili hukulistahiki. Kwa hiyo wakawekwa hawa hafadha kwa ajili ya kuja kumsimamishia hoja mwanadamu. Wengine wakasema sio lengo kuja kumsimamishia hoja mwanadamu, lazima uweke malaika ambao watakuwa ni hafadha, kwa sababu mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yote katika huu ulimwengu, anamjua mwanadamu kabla hajamuumba mpaka atakufa. Kwa hiyo kuwekwa alhafadha hawa si hoja kwamba ili waje kusimamishiwa hoja hawa wanadamu, bali kuwekewa hawa hafadha ni kumfanya mwanadamu ahisi kwamba wakati wote yupo au ipo murakaba na hifdhi na mutabaa, unamfuata anapokwenda na anapofanya. Ni kumfanya mwanadamu ahisi. Sasa na kumwekea mtu, ukamwekea mtu mwingine amfuatilie, saa ngapi kaingia kazini, saa ngapi katoka kazini. Wakati mwingine sio kwa lengo la kuja ni lengo la kumfanya awe mchapakazi, labda lazima awe kwa mtu awe anampush katika kazi zake. Kwa hiyo anaposema wa inna alaikum lahafidhin, ni kwa lengo la kuwafanya hawa viumbe wanadamu wawe na hisia wakati wote kwamba nipo katika murakaba wa Allah subhanahu wa ta'ala, na nina kiumbe ambaye simuoni, yeye anatekeleza wajibu wa kunihifadhi mimi na kunichunga. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaweka wa inna alaikum lahafidhin. Kwa hiyo hifdhi za aina mbili zote hizo, murakaba na riaya, wanazitekeleza kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati wote, na mwanadamu hakuna wakati ambao atakuwa nje ya hifdhi hiyo. Labda anaweza akapata upenyo akasema mimi hapa niko peke yangu nafanya hili sionekani, kwa hiyo akafanya. La, wakati wote, sehemu yoyote na kwa hali yoyote, alhafidhun, hao malaika wapo na huyo kiumbe alinsan. Sasa ikiwa kama wanajua kwamba wapo na uchunga wa namna hiyo, vipi wanafanya yale ambayo hawakuwa wanastahiki wayafanye kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala? Itakuwa ni jeuri kutoka kwao kwamba wanajua watafufuliwa na wanajua kwamba wanayafanya haya yanahifadhiwa, watakuja kuthibitishiwa, wapo wanaowachunga, lakini juu ya hayo bado wanafanya kinyume na alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ajabu. Kwa hiyo mnayafanya haya hali ya kuwa juu yenu wapo wanaokuchungeni na wanaokufuatilieni, raqibun na atid, wa inna alaikum lahafidhin. Allah subhanahu wa ta'ala hakutosheka tu kuwasifu hao watu viumbe hivyo. Na anauliza maalim, lam ni lam gani? Wa inna alaikum lahafidhin. Katika lugha ya Kiarabu lamu hiyo ni lamu al-ibtida ambayo inafanya kazi ya kutilia mkazo. Wa inna alaikum lahafidhin katika lugha inaitwa lamu al-ibtida ya kuanzia, lakini kazi yake ni kutilia mkazo, taukid. Kwa hiyo katika hiyo aya kuna vigogotezo viwili, inna na lamu.
Na sababu inajulikana kwamba watu walikuwa hawa wamepinga, yukadhibuna biddin, wanakadhibisha malipo. Sasa kuthibitishiwa kama yapo malipo, wameonyeshwa kwamba kuna watu wanakuandikieni mnayoyafanya, alafu hesabu yenu baadaye mtakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna alaikum lahafidhun. Kwa hiyo sifa ya kwanza alhifdh, ambayo sifa ya alhifdh hiyo sio kuhifadhi tu, bali ni amana. Al-amana ala ma ukila alayhi au ma ukila ilayhi, ni ule uaminifu wa hali ya juu kutekeleza yale ambayo wamewakilishwa kuyafanya, kila mmoja katika nyanja yake, hivyo viumbe vya malaika. Lakini alhafidhun hawa Allah kaendelea kuwasifu kiraman katibin. Kiraman katibin ni sifa mbili. Kiraman ni sifa, katibin ni sifa nyingine. Kiram ni jama, wingi, umoja wake ni karim. Kiram natokana ni wingi wa neno karim. Karim kwa maana ipi? Sio karim kwamba ile ukarimu tuliozoea sisi, karim maana yake mtoaji anatoa. Karim kinyume chake allaim. Allaim kwa Kiswahili sijui ni neno zuri au si neno zuri, mtanirekebisha. Mtwana. Allaim Kiswahili mtwana, sijui kama ni neno zuri linatumika au vipi. Kinyume chake alkarim. Kwa hiyo kiraman maana yake ni karim. Karim sio kwa maana ya kutoa, bali kwa maana ya alkaram. Na alkaram wanasema ni sifa aljamia lilkamali fi almuamala wa ma yasdur anhum min al'amal, ni sifa ya kuonyesha ukamilifu katika miamala, kuamiliana. Wanapoamiliana watu kuna ule kuamiliana kwa uzuri. Kwa yule mtu anaitwa alkarim, anapotoa hasimbulii, anapopewa anashukuru, anasaidia, anabashasha, huyu ni karim. Laim ni yule ambaye anapofadhiliwa hafadhiliki, anapotoa anasimbulia na mengine, sifa mbaya yani. Kwa hiyo alkarim maana yake ni sifa ya ukamilifu katika miamala wanayoamiliana. Sasa hawa ni kiraman. Kiram yani unaweza kusema ni watu watukufu, watu wenye heshima zao. Karim sio laim. Laim ndio ilo jina tulilolitaja. Karim ni mtu mwenye heshima yake, sio ule ukarimu tuliozoea sisi kwamba anatoa. Ni mkarimu, ana bashasha na muamala mzuri na watu, ni mtu anayependa mazuri. Kiraman hawa. Kwa hiyo sifa hiyo ya kiram ina maana kwamba hivi viumbe vilivyowakilishwa kufanya hifdh kwetu sisi ni watu wenye sifa ya ukamilifu katika kutaamal na watu na viumbe, ni watu waliokuwa wazuri. Ikiwa ni mtu mzuri, bila shaka mukabili wake naye hufanyiwa mazuri. Anapokuwa mtu ni mzuri, ana miamala mzuri na watu na wenzake, basi hustahiki mtu huyu kupewa na yeye muamala mzuri. Ikiwa mtu ana bashasha, anasaidia watu, anatoa, karimu, mtu huyu anastahiki naye kubadilishiwa muamala na kupewa miamala iliyokuwa mzuri. Akitoa ashukuriwe, asaidiwe, aombewe dua na mengine afanyiwe vizuri, sio kufanyiwa vibaya, kinyume. Kwa hiyo kama hawa ni kiraman, maana yake mwanadamu huyu al-insan ajue kwamba anayetaamali naye katika hifdhi ana sifa ya kuwa ni mtu mzuri, anayependa mazuri, hayapendi mabaya. Hivyo badala ya kufanya mabaya alitakiwa awe anafanya mazuri. Hawa ni kiram. Kwa kuwa ni karimu, kiraman, hawana sifa tayari, wana sifa ya amana kule katika alhifdh. Inna alaikum lahafidhin, akasema alhifdh maana yake ni amana katika kutekeleza yale majukumu aliyopewa. Kwa hiyo tayari anayo sifa ya amana, Hapa kapewa sifa ya alkaram. Alkaram hii karim maana yake ana sifa ya ukamilifu katika kutaamal na watu, anayapenda mazuri tu, hapendi maovu, hapendi mabaya, anafanya kila lililokuwa zuri, hafanyi lililokuwa baya. Sasa kama huyu alhafidh huyu ambaye ana wakati wote yupo na mwanadamu, anashuhudia, anayaona, anatakiwa yeye kwa kuwa ni karimu aonyeshwe mambo yaliyokuwa mazuri ambayo hayana uovu ndani yake, hayatomchukiza. Kiraman, kwa kuwa hii ni kiraman karim, mtu mwenye muamala mzuri, hatokuwa yani muamala wake utakuwa tofauti na muamala wa kiumbe. Utakapowekewa msimamizi kiumbe mwenzako, kiumbe atakuwa na hisia zake. Kiambia bwana huyu labda bosi wako au huyu atakusimamia, atakuangalia miamala yenu baina yake na wewe unaiangaliwa, huenda kukawa kuna kitu kisichokuwa sawa, kuna mvutano. Wewe labda atakutafutia sababu yoyote kukuonyesha kwamba wewe mkosaji. Kiumbe mwanadamu, yani chukua picha, labda umegombana na mtu mwenzako, alafu yule uliogombana naye anakuja kuwekwa ni msimamizi wa kazi yako, hampatani tangu huko, alafu yeye ndo anakuwa juu katika kazi hiyo. Bila shaka kutakuwa kuna vuta vuta nkuvute, atakutafutia chochote lile la kukubambikizia, au pengine sababu ndogo ataifanya kubwa. Huyu atakuwa ni laini. Lakini Karim hana sifa hiyo. Kwa hiyo malaika hawa aliotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala hawana sifa ya kuwa kumtafutia mwanadamu kwamba subiri nimwangalie hapa namtafutia kosa tu nimbandike nalo. Asili yao wao ni kirama, wanapenda mazuri tu, kwa hiyo hupenda kuyashuhudia mazuri. Na kwa kuwa karimu hatokuwa na sababu ya kukutafutia wewe uovu au kosa la kubambikizia kwamba hili kafanya hajapo hajafanya na mwandikia kafanya. Karim hupenda kukutafutia yani zuri, kukuandikia kwa haraka, na ovu kukupa muda kurudi, ukarudi ukaliacha. Zipo athari zimepokelewa kwamba malaika mwema anapoliona tu zuri analiandika, na malaika anayeandika mabaya anapoliona baya humpa mwanadamu muhla, labda akajirudi asiliandike. Zipo baadhi ya athari zimepokelewa. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu wao ni kiramu. Kiram yani ni watu wema wanaopenda mazuri, hawapendi mabaya, hawamtakii mwanadamu ovu. Kwa hiyo kuwekwa kwao kwetu sisi wakawa wanatuchunga, tupo katika himaya yao, hawatothubutu hawa alhafidhun kutuzushia mambo ambayo sisi hatukuyafanya, wala hawatokuwa wapo katika kutufatia tukosee tutujikwae kidogo wapate nafasi ya kuandika uovu juu yetu sisi. Kiraman. Sio hivyo tu, katibin. Neno katib inatokana na neno kataba. Kataba maana yake ameandika kitabu, lakini nafasiri hapa anasema haikukusudiwa maana ya kilugha ya neno katib. Limetumika neno katib lakini limeazimwa maana yake ikawa ni maana tofauti. Kwa hiyo kitaba kilichokusudiwa hapa katibin, maana yake dhabtun ma wukilu ala hifdhihi dhabtan la yata'arradu linnisyan wala lilijhaf wala liziyada. Katibin maana yake ni kudhibiti yale waliowakilishwa kuyafanya, kama ni mema walioandika mema na walioandika maovu, wanayadhibiti kiasi ambacho hakuna katika hayo walioyaandika yatakayofikiwa na kusahauliwa, hayasahauliki, wala lilijhaf kuyapunguza, wala liziada au kuyazidisha. Wanaposema katibin, Maana yake dhabtun ni kuyadhibiti yale mambo, ile kazi waliopewa, kama ni kazi ya kuandika mema au ni kazi ya kuandika maovu. Udhibiti ambao hautofikwa na kusahau. Wakati mwingine sisi tunaandika notes hizi, mtu anaandika kinoti hivi alafu anakiacha hapo hapo, au kinapotea kile kinoti ulichokiandika. Pengine umenoti kitu kikaratasi kidogo kama hichi, ukakisahau kikapotea, imekwisha. Ulichokiandika nini umeandika ushasahau. Wakati mwingine unachokiandika unakifuta, hichi sicho, unakitia rongi au unakipiga mistari, umekifuta. Wakati mwingine hichi ulichokiandika unakizidisha, unazidisha point nyingine au kitu kingine. Sasa hawa kitaba, hii ni kitaba ya kawaida tunapoandika. Mimi nikichukua peni nikaandika hapa katib, naandika, nafuta, nazidisha, napunguza. Inayokusudiwa hapa katibin sio maana hii tunayoitumia sisi kwamba mtu anaandika akawa yuko huru, anazidisha, anapunguza, kasahau, kakumbuka. Katibin kwa maana ya kwamba wao wana sifa ya kudhibiti ile kazi waliopewa, kama ni ya kuandika mema au ni ya kuandika mabaya, udhibiti ambao hautofikwa na usahaulifu, hautosahaulika kwa sababu nimesahau. Wala lilijhaf, kupunguza, kasema hapa basi, hapa nilikosea, subiri nimfutie. Wala liziada, wala kumzidishia, akamwangalia usoni akasema da, limekubuhu ilikuwa ubovu, subiri nimzidishie hapa, akafanya moja lakini namwandikia 100. Kiraman katibin. Kwa hiyo mpaka hapo Allah akawasifu hawa kwa sifa tatu: alhifdh, ambayo tumesema hifdh kwa maana ya amana, alkaram, kupenda mazuri, walkitaba, kuwa na udhibiti ambao udhibiti hautofikwa na kusahau wala kupunguzwa wala kuzidisha. Mwenye sifa tatu hizi bila ya shaka mwenye sifa tatu hizi hatoweza kufanya khiana au dhulma ya kumdhulumu yule ambaye anamwandikia jambo hilo. Kwa hiyo mwanadamu siku hiyo alipopewa malipo yake hatokuwa na fursa ya kusema kwamba mimi hapa nimeonewa, hili sikulifanya. Si umelifanya kwa sababu hichi ni kitabun marqum. Kazi yao hawa ni kuyadhibiti haya mambo. Kwa hiyo kama itakuwa wewe ulisahau kama umefanya au hukufanya, kama ulifanya uzuri ukalisahau utalikuta, na kama ulifanya ovu ukalisahau pia utalikuta. Anayefanya kazi hiyo ni Al-Hafidh, Al-Katib, tena Al-Karim, ambao hao wafasiri wote wamekubaliana kwamba hawa ni malaika, sio viumbe sisi wanadamu. Sisi tukiwa tumepewa majukumu ya kusimamiana wenyewe kwa wenyewe, lazima utatokezea mvutano, ndio nimefanya, ndio sijafanya, andika siandiki. Lakini wao viumbe hivyo la yaasuna Allah ma amarahum. Kwa hiyo yote anayoyafanya mja yupo chini ya hifdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo ukiangalia hizo aya inakumbushiwa concept ile ile kwamba mtu atakuja kufufuliwa na kulipwa, ambayo hawa watu walioitwa kule ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Tatizo lao yukadhibuna biddin, wanakadhibisha malipo aljaza, wanaona bwana tuliyofanya hapa ndo basi, lakini wakae wakijua kwamba wanayoyafanya yote yapo chini ya uangalizi na usimamizi wa viumbe wenye sifa hizo: Al-Hafidh, Al-Amin, Karim, Katib. Sifa tatu hizo. Kisha aya inayofuata Allah Subhanahu wa Ta'ala akawamalizia sifa ya nne, ya'lamuna ma taf'alun. Ya'lamuna ma taf'aluna. Mara nyingi tunataja tofauti baina ya alima na arafa. Kiswahili yote tunatafsiri amejua, Arafa amejua, alima amejua. Lakini katika lugha ya Kiarabu kuna tofauti. Arafa unaweza kuwa umekijua lakini hujakijua kwa undani wala kwa umakini zaidi. Lakini alima ina maana kwamba umekijua kwa undani na kwa umakini zaidi. Ukisikia imetokezea ajali sehemu fulani ukaipata habari, unasema arafa. Umesikia? Najua arafa, kwa sababu kasikia details za ajali imetokea vipi, nini kimefuatia, nani kaumia, nani kafa, hana. Yule aliyefuatia kwa na details zote, yule kwake yeye ni alima, kwa sababu zote kajua kwa umakini, bwana ilitokezea hivi, fulani katokea hivi, ikawa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi. Sasa hawa Allah akasema ya'lamuna, sifatul ilm, wanajua kwa yakini, wanajua kwa upana, wanajua kwa undani zaidi. Ya'lamun, wanajua kwa yakini, kwa upana na kwa undani zaidi. Hawajui juu juu tu, sio juu juu tu, wanajua kwa yakini, kwa upana na kwa undani zaidi. Al-ilm, ya'lamuna ma taf'alun, wanayajua yote ambayo mnayafanya. Hivyo hivyo tushataja sana baina ya fa'ala na amila. Fi'l ni kile kitendo ambacho unakifanya mara moja tu, lakini amila ni kile kitendo ambacho unakifanya kwa kuendelea kawaida yako. Sasa hapa akasema ya'lamuna ma taf'alun, wanayajua kwa undani, kwa upana, kwa yakini yale yote mnayoyafanya. Ikiwa taf'alun kwa maana mnalofanya kwa wakati mdogo tu, wakati mchache, vipi yale ambayo mnayafanya kwa kuendelea? Hayo bila shaka atakuwa anayajua zaidi. Ikiwa umefanya fi'l, fi'l ni kitendo kimoja tu, aina moja ya kitendo. Umekonyeza kitendo fa'ala, labda umeashiria kitendo tu, umekifanya kwa muda mchache tu, umechukua mara moja, umeiba kwa muda mchache. Hivi vyote anavyojua ambavyo unavifanya kwa muda mfupi tu, kwa mara moja tu. Ya'lamuna ma taf'alun. Sasa vipi yale ambayo utakuwa unayafanya kwa kuendelea? Bila shaka hayo atakuwa anayajua zaidi. Ikiwa hili dogo ulilofanya mara moja tu halikumpita, vipi ambalo unalifanya mara zote kwa kuendelea? Bila shaka ile utakuwa analijua zaidi. Kwa hiyo neno taf'alun, ya'lamuna ma taf'alun. Kwanza ya'lamun maana yake wanajua kwa undani na kwa yakini na kwa upana. Hawajui juu juu tu, wanajua kwa nini umefanya, wapi umefanya, muda gani umefanya, na nani umefanya, nani umemfanyia, yote wanajua. Lakini alfi'l ni kile kitendo ambacho nakifanya kwa muda mchache tu, sio cha kuendelea, kile nacho hakiwapiti. Fama baluk, vipi yale ambayo utakuwa unayafanya kwa kuendelea? Pengine mtu aliiba mara moja tu, ile inajulikana kwa undani kabisa. Vipi ikiwa ni tabia yake ya wizi, kwa leo kaiba, kesho, kesho kutwa akachukua kwa huyu, akachukua kile, akachukua kile, bila shaka atakuwa anajulikana zaidi. Lakini mjadala mpana uliingia baina ya fasiri kutafsiri neno ya'lamun, kwamba malaika wanajua kwa yakini na kwa undani na kwa upana. Wanajuaje? Ni kweli malaika wanajua kila kitu au wanajua ya dhahir tu, ambao anaonekana fulani kafanya huyu hapa basi, lakini nia yake batinan anaijua au haijui? Mjadala mpana upo katika swala hilo. Je, malaika wanajua mpaka nia ya mtu? Kwamba mtu anasimama anasali, lakini anasali rian. Kwa hiyo malaika je, wanajua kwamba huyu anasali kwa ria, sasa hivi tumwandikie kwamba akafanya ria? Au huyu anasali tumwandikie sasa tunamshuhudia kwamba anasali, kama ni ria au si ria atajuana na Mola wake. Mjadala mpana baina ya wafasiri na maulama. Wapo waliosema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwapa Baadhi ya viumbe vyake mamlaka ambayo hawapi viumbe wengine. Kwa mfano, anayetoa roho yeye peke yake ndiye aliyepewa uwezo huo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namna gani anatoa, inakuwa vipi, mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua. Malaika wengine wote asiyekuwa yeye hawakupewa uwezo huo wa kutoa roho. Aliambiwa yeye kazi yake kupuliza sijui baragumu, atakuwa ana kazi hiyo tu. Aliyekuwa kazi yake ni kurukuu tu, na wengine kazi yao ni kusujudu tu, kama tulivyoelezewa kwa malaika rukan, merukuu tu mpaka kitasimama kiyama, na wapo waliokuwa sujud mpaka kitasimama kiyama. Kwa hiyo wapo, kila malaika amepewa jukumu lake. Hivyo la yustabad, haiko mbali kwamba huenda ikawa waliokuwa jukumu la kuwa wanamfanya murakaba mwanadamu na wao wakapewa uwezo huo wa kujua kwamba hii ni ya kweli, hii si ya kweli. Umefahamika? Na wapo waliosema adhana, na wapo waliosema kwamba uwezo wa kufanya hayo malaika hao hawakupewa, bali wanapewa ishara na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaandika kwamba huyu kasali, nashuhudia, lakini sala yake ndiyo au sio, hilo ni jukumu lake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hupewa ishara malaika huyu kwamba bwana kasali, lakini riaan, na ikiwa pale into bracket kasali kwa kujionyesha. Kwa ile habari ya kujua kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wapo waliosema kwamba ya'lamuna yanahusiana na dhahir tu, haya dhahir anapoona nje tu hivi tunavyofanya, kaenda karudi, kanywa, kalala, kaiba, kachukua, dhahir haya wanayajua fika. Ama nawaya zilizokuwa ndani hizo si kazi yao. Simefahamika? Kwa hiyo itakavyokuwa muhimu, fikra muhimu anatakiwa mwanadamu aibebe kwamba yeye yupo katika kuchungwa wakati wote. Sawani ikiwa anayemjua ni huyo malaika, kama anayejua siri zake au hajui, muhimu kapewa kazi ya kumchunga huyu mwanadamu ajijue kwamba yeye wakati wote yupo chini ya usimamizi na himaya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kutoka kwake moja kwa moja au kwa uwakilishi wa malaika aliyowateua kufanya kazi hiyo. Hiyo ndio fikra au ukhulasa au ufupisho wa mjadala huo, kwamba wanaona hawaoni, wanajua hawajui, si muhimu sana kuliko kushinda umuhimu wa mwanadamu kupata hisia kwamba yeye anafuatiliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na anachungwa. Kwa hivyo ya'lamuna ma taf'alun ni sifa nyingine ya nne ambayo viumbe hivyo vilivyopewa kazi ya kumchunga mwanadamu wamepewa. Wanayajua kwa undani na uyakini na kwa upana yale ambayo mnayoyafanya kwa muda mchache tu. Basi bila shaka yale ambayo mnayafanya kwa kuendelea wanayajua zaidi. Ya'lamuna ma taf'alun. Kwa hiyo hizi sifa nne hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutanabahisha sisi wa viumbe ambao wale walioghururika na dunia na wakasahau kwamba kuna maisha baada ya dunia, kwamba wanavyoyafanya hayo wanayofanya katika ulimwengu kwanza yanahifadhiwa ili kuja kupewa kama vile ambavyo wamefanya katika ulimwengu. Pili, hawa wanaohifadhi hawa wana sifa hizo, asitarajie kwamba mwanadamu labda atapewa hisabu iliyokuwa sio yake au hakuwa anastahiki yale ambayo atakuja kuonyeshwa siku hiyo. Hatokuwa na mlango huo. Yote aliyoyafanya aliyafanya hapo ulimwenguni hali ya kuwa amechagua mwenyewe kwa nafsi yake. Sasa ikiwa anaamini au haamini, akae akijua kwamba itakuja siku ambayo itakuwa ni siku inayoitwa Yaumuddin, siku ya malipo, aljazaa, aljazau min jinsi al-amal, malipo yanakuwa kutokana na amali yake aliyoifanya. Amali yake aliyoifanya nani anaithibitisha? Hawa alhafidhin, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun.
Hizi sifa nne wakasema wafasiri kwa faida ni sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawafundisha viumbe wake insani kwamba katika miamala yao yule aliyepewa uwakala au aliyepewa jukumu la kuendesha jambo au kusimamia jambo lolote litakalokuwa, basi ni uzuri kuwa ni mtu mwenye sifa hizi. Hafidh yani amin, karim ni mtu ambaye ana miamala mzuri, hapendi mabaya, anapenda mazuri. Katib kwa maana kuwa ni mwenye kudhibiti, udhibiti ambao utakuwa ndani yake kuna uaminifu, hazidishi, hapunguzi wala hasahau, kila kitu anakiandika. Kisha ya'lamu, anayoyafanya yote hayo awe anayafanya kwa ujuzi, kwa kuyajua. Hiyo ni faida ambayo ameitoa fasiri katika haya kwamba hizi sifa walizosifiwa hawa watu kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, ni sifa nne hizi ambazo anatakiwa kila aliyepewa jukumu la usimamizi, akaambiwa bwana, wewe ni katibu, wewe ni mhasibu, wewe mshika fedha, sijui wewe kiongozi, sijui wewe hivi, wewe hivi, awe na sifa hizo. Hafidh kwa maana ya amin, ana uaminifu juu ya kile kitu, anakitunza, anakihifadhi, amana aliyopewa anatekeleza. Hafidh, amin yani. Kisha karim, asiwe laini. Karim kwa maana kwamba muamala wake na watu, utendaji kazi wake na watu, ni mtu anayependa mazuri, ni mtu mzuri, hana mavutano na watu, karim. Kisha katib, katib kwa maana kwamba anakuwa ni mwenye kudhibiti, udhibiti ambao hazidishi, hapunguzi, udhibiti uliokuwa umekamilika. Kisha alim ni mwenye kujua lile jambo analolifanya, lile jambo, ile kazi aliyopewa ile ni ana ujuzi nayo, si kazi ambayo labda baadaye atakuja kuvuruga kwa sababu hana ujuzi nayo. Kwa hiyo akasema wafasiri, hizi sifa hizi ni ufundisho tosha kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi waja wake kwenye miamala yetu tunayoyafanya. Atakayepewa jukumu la kusimamia jambo kama jukumu ambalo wamepewa hawa malaika kutusimamia sisi, basi mwenye jukumu hilo awe na sifa hizo: mwaminifu, hafidh kwa maana mwaminifu, karim mwenye kupenda mazuri, ana muamala mzuri na watu, katib kwa maana mwenye kudhibiti mzuri, hazidishi, hapunguzi, sio mtu wa kuongeza zero na kupunguza zero. Kisha alim, kwamba anachokifanya anakijua, ana ujuzi nacho. Ili kazi itendeke vizuri, basi atafutwe mtu mwenye sifa hizo. Ingelikuwa hawa wanaotusimamia sisi ni viumbe ambavyo hawana sifa hizo, baadaye huko tukifika siku ya jaza kutatokezea mvutano, mimi sikufanya, mimi ni umefanya, kwa sababu hawana. Lakini Allah katuondoshea hata mtu kufikiria kwamba labda mimi siku hiyo nitasimama, nitasimamisha hoja kwamba hili nimefanya, hili sikufanya. Hawale wanaokuhifadhi wewe, hawa unaokwenda nao waliokuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, wana sifa hizo: Hafidh, Karim, Katib, Alim, ya'lamuna ma taf'alun. Kwa hiyo mukhtasar wa aya hizi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katutanabahisha ikiwa tuliingia katika ghafla ya mwanadamu kujihisi kwamba labda yeye kwa sababu ya kitu maalum ambacho labda nakiona yeye kinampa nguvu na uthubutu wa kufanya kinyume na anachotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ajue jambo hilo halipo, kisha kufanya hivyo kunampeleka katika kukadhibisha dini, hali ya kuwa akaye akijua anayoyafanya anahesabiwa na atakuja kurejeshewa mwenyewe kwa kulipwa. Ikiwa anaamini tangu mwanzo kwamba nitahesabiwa, nitafufuliwa, alafu bado juu ya hayo anatekeleza uovu na anaacha zile amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ni ajabu kwamba anajua anafanya hayo hali ya kuwa kuna watu au viumbe ambavyo vitakuwa vinamchunga na kumhifadhia amana yake mpaka pale ambapo atafika siku ya jaza na kupewa amana yake. Ovu kwa ovu, zuri kwa zuri. Kwa hiyo hatakuwa mwanadamu na chance ya kusema anasimamisha hoja au anakata rufaa, kwa nini kaandikiwa hichi ambacho hakukifanya, au kwa nini alifanya hakuandikiwa. Hawa kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kwa hiyo ni habari kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mja au insan akiwa kafikwa na ghurur, akajisikia kwamba yeye hapo ulimwenguni ndo kafika, anafanya anachotaka, kufanya kwake huko ni kwa sababu kaamua kukadhibisha siku ya malipo, akaona kwamba atakimaliza hapa ndo kamaliza, akaye akijua kwamba kufanya kwake hivyo anajidanganya, anayoyafanya yote kuna raqibun na atid, in kullu nafsin lamma alaiha hafidh wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kwa hiyo yote kwa kubwa na dogo, lililojificha na lililodhihirika, mwanadamu atakuja kulipwa siku hiyo ya jaza, wala asiwe na chance ya kusema mimi nakadhibisha, hamna siku hiyo. Kama ataamua kukadhibisha akadhibishe, lakini hali ya kuwa anajua kwamba uhakika huu upo, anayafanya atakuja kurejeshewa mwenyewe. Akiwa anaamini basi hali kadhalika awe anaamini hali ya kuwa hili jambo lipo, anayafanya mambo yake atalipwa, wala hatodhulumiwa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala Mola wako hamdhulumu yoyote yule. Umefanya jema utaliona, umefanya baya utaliona. Namna gani hiyo atiwe mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyojua yeye, kwa sababu akili zetu za wanadamu hazifikii kudiriki namna gani yanatendeka hayo mambo, hiyo hifdhi inakuwa vipi. Nafikiri imefahamika. Kwa leo tufike hapa biidhnillah taala, taendelea wiki ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.